Kwa hivyo sisi tukiwa mlima tuko pamoja nyuma ya Rais William Samoei Ruto. Hatutaki mtu atatutenganisha sisi na Wakenya wengine. Tuliona mkutano ilifanyika. Wale wa Kikuyu wako uongozini, MPs alone, we are more than 70. Tuko na women rep 11, seneta 10, gavana 9. Kwa hivyo kwa mlima tuko na viongozi zaidi ya 100. Ni viongozi wangapi mliona kwa ile mkutano? Hiyo ni kukuelezea vile Kenya iko na vile Mount Kenya tuko. Na Kenya mzima lazima tuendelee mbele. Hakuna ile siasa ya grudges. You cannot bear grudges forever. If somebody offended you somewhere, you must not reciprocate through grudges. You must be able to forgive others. You must know this country can move on without you. It cannot only be you and you alone. Unless you have a position in this country or you are influencing, the country should not be united. And therefore, for us, we are asking those leaders who lost elections, those leaders who retired, to retire peacefully and allow those people who have been elected to lead the country. Lazima tuheshimu rais ambaye amekalia kiti.